Ni agano la milele, ni agano la maisha. Huku ndoa sio mkataba, sio kitu ambacho unaweza ukakaa ukijisikia na ukiwa ujisikii unatoka. Hapana. Na sasa kama ni agano, sio kitu kirahisi sana kuishi na mtu huyo huyo maisha yako yote. Safari ya kuwa mwili mmoja sio safari ya siku moja, watu wa Mungu. Na ndio maana Biblia inasema and the two shall become. Haisemi and the two shall be. Inasema they shall become. Becoming ni present continuous tense. Maana yake ni safari ya mwendelezo, ni kitu ambacho mtaendelea kukifanya mpaka siku mnakufa. Sio kitu ambacho kinaweza kutokea siku moja. Sio safari ambayo mnaitimiliza within 1 or 2 years of marriage. Ni safari ya maisha. Ni safari, it is a journey of learning and learning and relearning. Ni safari ya kujifunza mwenzio kila siku. Jinsi ambavyo mimi nilikuwa wakati apostle ananioa sivyo nilivyo leo. Mtazamo wangu umebadilika, namna yangu ya kufikiri imebadilika, priorities zangu zimebadilika. Kale kasichana kadogo aliko kaoa kakiwa na miaka 27 sio haka sasa hivi. Kuna vitu nilikuwa naweza kuvumilia wakati ule, sasa hivi siwezi. Kuna vitu apostle alikuwa ananibembeleza bembeleza wakati ule, ananivizia vizia anipate niwe mke wake. Sasa hivi no, I cannot try it. Kuna mitazamo imebadilika. Kwa hiyo kila siku unajifunza mwenzio. Kila siku, kila siku you are learning about your partner and you are unlearning some things. Kuna vitu ulifikiri these are right, now they are not right. So you have to unlearn them. You have to relearn. You have to learn something new. Kwa hiyo ni safari ya kujifunza kusikoisha. Kuna vitu nilikuwa naviona vya msingi wakati ule, sasa hivi naviona upumbavu. Sasa hivi apostle akiniletea maua namwambia oh boy, flowers. Maua ya kupeleka wapi? Miaka ile alikuwa akiniletea zawadi ya kadi, I'll be so excited. Wapi? Sasa hivi unaniletea kadi, nitachana nitatupa huko. Ya kupeleka wapi? Na school fees za watoto za kulipa. Nataka nivae vizuri nipendeze, nikitokea kwenye unaniletea maua. Na apostle alishajua siku hizi anipi maua, ananipa hela. Ananipa hela. Priorities have changed. I'm no longer that small girl that I used to be. Sasa hivi tunakaa tuna reason. Tuko kwenye level ambayo you cannot pretend anymore. Niambie, hata kama una pretend, uta pretend miaka 10. You cannot. Sasa hivi mimi, I'm not pretending kwa sababu I'm not wooing him. Sio kwamba eti na nani hivi ili ameshanioa, nimeshakaa naye miaka 10. What am I pretending? Sometimes he will look at me like this and he will tell me what? Nitamwambia I'm so angry. Like I can show my anger to him. Sometimes I will try to touch him. He will tell me like, eh, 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 eh. Stay far for now. And I understand. I move back. Na sikasiriki kwa sababu nimefika mahali nimejua he is a human being. Zamani angeniambia ningeona you are rejecting me. You have somebody. No, it is not always the case. No fights. Kwa sababu nimefika mahali I now know him. Lakini ni safari, you are learning and you are relearning. You are unlearning and you are relearning. That's life. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwenye huu ufalme sasa, huu ufalme ambao tupo jamani, lazima kujifunza tena na tena na tena. Lazima kuacha vitu fulani fulani ambavyo unaona kabisa right now these things are not working for me. These things are not working in my marriage. You leave those things, you unlearn those things and you relearn new things. Ukifanya namna hiyo ndio ndoa inaweza kwenda.